Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kwa bei elekezi ziko kwenye mbolea mbili. Kuna mbolea ya urea ambayo bei yake elekezi, bei ya mkulima ni shilingi 58,000 na bei ya jumla ni 54,000 kwa hapa Songea, na tuna mbolea DAP ambayo bei ya mkulima ni shilingi 63,000 na bei ya jumla ni shilingi 62,000, na zote tunazo katika godauni letu.
Gani?
Kwa mwaka huu tunatarajia kuuza zaidi ya tani 22,000 kwa sababu mahitaji ya mkoa mzima ni tani 51,000 kwa msimu huu, na makampuni ya mbolea yapo zaidi ya matatu kwenye mkoa huu, na kwa sababu yapo zaidi ya matatu na sisi tunajijua ni moja wapo katika kampuni, tuna uwezo wa kuuza zaidi ya tani 20,000. Kwa matarajio yetu ni kuuza tani 22,000 kwa msimu huu. Na kwa mpaka saa hizi tani za urea tulizonazo ni tani 1,108, na bado nyingine zipo njiani zinaendelea kuja, magari yetu yapo njiani yanaendelea kuleta mbolea. Mbolea DAP tuna tani 360 ambayo tayari imefika na kuna magari mengine yanaendelea kuleta mbolea kwa sababu ndo msimu unaanza, huu ndo mwanzo wa msimu. Mbolea ya SA tuna tani 600, mbolea ya Keni tuna tani 300, mbolea ya Kaino Plus tuna tani 15, mbolea NPK tuna tani 0.98.
Hebu tuambie mbolea ulizonazo bwana.
Sisi hapa zaidi nayo ya karibia tani 500 na kitu hivi, lakini bado boli analeta magari bado ipo ziani, naweza siku mbili naweza utaingia magari tena ingine.
Mm. Mm.
Kuzaidi tena kuseme kupatikanaji wa bolia zipo natosha tu, wa bidi kuna watu wapo wa agrodila yetu wa kijijini hao nakuja nachukua anauza na nakuja tena, lakini bado naona na bua kidogo, angalau utainisha bua naweza tuongezeka zunguko hichi.
Mm. Mm. Kwa hiyo unategemea mvua ikinyesha watakuwa wengi zaidi?
Ndio napatikanaje ataongezeka, kwa sababu wengi ingine wakulima hao wanasubiria kubua kidogo, angalau ainishe kupate moyo bidi kuwe.
Aha. Na unauzaje mbolea zako?
Mbolea na nauza hiyo ni urea hiyo, kuseme nauza bei ya elekezi ya bei ya serikali hicho. Alafu pia tena kuna agrodealer napata discount.
Akinunua kwako?
Ndio napata discount asilimia kama 10 hivi au 15, angalia na mimi safirishaji nimepata ku gharama ya kiasi gani. Sisi naangalia na hiyo napunguzia, lakini kwa zaidi kunauza ku bei ya elekezi kusema.
Na umebandika bei elekezi mahali popote?
Ndio nimebandika ipo hapa.
Wapi?
Kuna bei ya elekezi zipo ambayo ya serikali ipo ya 55,400 ya bei ya elekezi ya jumla. Kurejeleza sema ya 58,700. Lakini zaidi hapa wakulima napata bei ya jumla tu. Maana sisi ipo kuna sambazaji wakubwa wa jaru, sisi nauza bei ya jumla zaidi. Lakini pia tena kuna bei ambao ya agrodealer yetu napata discount ya bei ya elekezi humu, tena napata discount asilimia fulani hivi ambao nategemea na wateja ambao nanunuaji anategemea tani ngapi yeye nanunua, sisi nafanya discount hicho. Alafu pia tena upatikanaji bolea hiyo ni nazo nyingi, kunatosha, naweza utamalizia shimio vizuri bila shida yote. Alafu pia tena kukulima au saizi kuanza kuna kuja na kuja mejuu, manake naona mpaka kuisha mejuu naweza zunguko utaongezeka. Pia tena wa agrodealer hao wa kijijini anapelekaga. Kuna gari ingine hapa amesimama, huyu inaenda Liushewa.